Twende katika somo letu. Samueli wa kwanza sura ya 4 na mstari ule wa kwanza mpaka wa 22, lakini tutasoma kwanza mstari wa kwanza hadi wa 11, tutaishia hapo kwanza. Samueli wa kwanza sura ile ya 4 na mstari wa kwanza hadi ule wa 22. Atusomee.
Amina. Biblia inasema, ikawa siku zile Wafilisti walikusanyika ili kupigana na Israeli.
Ndiyo.
Wakatoka juu ya Wafilisti kwenda vitani, wakatua karibu na Ebenezeri, nao Wafilisti wakatua huko Afeki. Nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli, na walipopigana Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti, wakauawa watu wa jeshi lao lililokuwa wandani wapata watu 4,000. Hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku, lije kati yetu na kutuokoa katika mikono ya adui zetu. Basi wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi akayaye juu ya makerubi. Na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu. Na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma. Nao Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele, walisema, maana yake nini mshindo wa kelele hizi kubwa katika kambi ya Waebrania?
Ndiyo.
Wakatambua ya kuwa sanduku la Bwana limefika kambini. Wafilisti wakaogopa, maana walisema, Mungu ameingia kambini.
Amen.
Wakasema, ole wetu, kwani halijawa jambo kama hili tangu hapo.
Ndiyo.
Ole wetu na mkono wa miungu hawa walio hodari. Hao ndio miungu waliowapiga wa Misri kwa mapigo ya kila namna jangwani. Iweni hodari na kufanya kiume, enyi Wafilisti, msije mkawa watumwa wa watumwa wenu. Fanyeni kiume mkapigane nao. Wafilisti wakapigana nao, Israeli wakapigwa, wakakimbia kila mtu hemani kwake, wakauawa watu wengi sana, maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye kwenda. Mungu likatwaliwa, na Hofni na Finehasi wale wana wawili wa Eli wakauawa.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapokitazama kisa hiki kinaelezea namna ambavyo Israeli, jambo la kwanza, walikuwa na Mungu, na hakukuwa na Mungu mwenye nguvu kama Mungu wa Israeli. Na Mungu anaonyesha wazi katika taifa hili kulingana na sheria, shuhuda na amri alizowapa, na anaonyesha wazi kuwa mahali ambapo Israeli walikosea wakamwacha Mungu, Mungu naye aliwaacha. Na kumbuka, Israeli mahali popote ambapo walienda kupigana vita, kama Mungu alimuuliza wakapigana, akiwaambia nendeni mkapigana, wanaenda, walishinda vita. Na wakati mwingine waliona wakishindwa vita wanarudi, kwa kuwa walikuwa na kifaa sanduku la agano, wakawekeza akili zao hapo, mioyo yao hapo, na fahamu zao hapo, ya kwamba tunaposhindwa tunarudi. Wakifika katika mji wa Israeli wanalichukua sanduku lao la agano ambalo ndani yake limebeba amri za Mungu, ndani yake limebeba shuhuda mbalimbali za Mungu, wanaibeba mpaka maeneo ya vita. Walikuwa wakiwa na sanduku la agano wa Israeli, hakuna aliyeweza kuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize vizuri, utanielewa. Lakini leo inakuwa tofauti. Hebu nisomee Yoshua 3:15-16, utanielewa vizuri. Alafu utasoma Yoshua 6:12-16, Alafu tutaenda sura ya 6 mstari wa 12 na wa 16. Aliyepata tusomee ili twende vizuri pamoja. Yoshua sura ya 3 mstari wa 15 na wa 16.
15:16 Biblia inasema, basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno.
Ndiyo.
Ndipo hayo maji yaliposhuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chungu mbali sana huko Adamu, mji ule ulio karibu na Saretani, na maji yale yaliyotelemkia bahari ya Araba yakatindika kabisa, watu wakavuka kukabili Yeriko.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Utumwani wameambiwa nendeni katika nchi ya ahadi ambayo nimewaelekeza mkaishi huko, mtakula maziwa na asali. Sasa wanafika hapa njiani, wanakutana na kikwazo kimoja, wanakutana na mto Yordani umewazuia. Watapita wapi? Beba wakatangulia wakaingia kwenye maji. Wakati wanayakanyaga yale maji, yale maji yalianza kuwa yanaganda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maji yanaganda, baadaye yakawa kama vile tuseme vibumbuswa kwa lugha ya kawaida, kama chungu chungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yakaanza kuwa yanajibumba, yanakuwa kama tu visuguu tudogo tudogo. Halafu Waisraeli wakapita katikati. Nini ambacho waliamini kimewasaidia? Ni sanduku la agano. Baada ya makuhani wa Bwana waliokuwa wamelibeba sanduku, walipoingia kwenye maji, maji yakakauka. 6:12-16 tusomee uone tena kisa kingine hapo, alafu tuendelee. 6:16, 12, 16. Hiyo hiyo Yoshua. Yoshua 6, ndio.
6:12-16 inasema, Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao makuhani wakalichukua sanduku la Bwana, na wale makuhani saba wakazichukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana.
Ndio. Ndio.
Wakaendelea wakazipiga tarumbeta, nao watu wenye silaha wakawatangulia, na hao waliokuwa nyuma wakalifuata sanduku la Bwana, makuhani wakizipiga tarumbeta walipokuwa wakienda.
Ndio. Ndio.
Siku ya pili wakauzunguka mji mara moja, wakarejea kambini.
Ndio.
Ndivyo walivyofanya siku sita.
Ndio. Ndio.
Ikawa siku ya saba wakaondoka asubuhi na mapema, wakati wa mapambazuko, wakauzunguka mji vivyo hivyo mara saba.
Ndio.
Ila siku hiyo waliuzunguka huo mji mara saba.
Mstari wa mwisho.
Hata mara ya saba makuhani walipozipiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisa cha kwanza wamekutana na nini? Na mto Yordani. Wakavuka walipotangulia na nini? Na sanduku. Mara ya pili Yeriko unafungwa ule mji. Hakuna kuingia wala kutoka, kwa sababu wana wa Israeli wanataka wavamie. Kwa mji ule ukafungwa wakazuia. Lakini pamoja na kuzuia, Yoshua anawapa maelekezo aliyopewa na Mungu, wauzunguke ule mji mara saba. Wakati wanazunguka ule mji mara saba, makuhani pamoja na kina Yoshua wanalichukua sanduku la agano, wanaanza kuzunguka ule mji wakipiga tarumbeta za kuonyesha ushindi. Wanasema walipozunguka siku ya kwanza, wakazunguka siku ya pili, wakazunguka siku ya tatu, ya nne na ya tano. Ilipofika siku ya sita wakazipuliza tena tarumbeta, alafu ya saba ukuta unadondoka. Maana Yoshua anawaambia pigeni kelele, maana Bwana amewapa mji huu. Kwa nini? Kwa sababu wamelitegemea sanduku la agano, wakavuka wakaingia katika ule mji, wakautwaa ukawa wao. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwahi kushindwa Waisraeli walipopigana vita. Lakini tunajiuliza swali moja leo katika kitabu hiki cha Samueli wa kwanza tunaona Wafilisti wanainuka kuja kupigana na Israeli.
Israeli nao wanajipanga kwa vita, wanaenda kupigana na Wafilisti. Maandiko yanasema walipoenda Waisraeli kupigana na Wafilisti, Waisraeli wakapigwa sana. Yaani ni kwa mara ya kwanza. Ngoja nikupe mfano, yawezekana unielewi. Yaani wewe umezoea ili niombee pepo mchafu akiwa amemkamata mtu, huwa lazima uwe na Biblia. Kuna wengine wao wanaomba amemkandamizia mtu Biblia. Sinaelewana watu wa Mungu. Aya, siku yenyewe imetokea tu ghafla, mtu kashikwa na pepo barabarani, hivi utamuombea? Utasema ngoja niirudie Biblia yangu kwanza. Bahati mbaya unauliza, hivi jamani hakuna Biblia karibu? Wanasema ipo, wanaenda wanakuchukulia ndani kwa jirani ipo, wanakuletea. Na yenyewe unaenda nao unamwekea mtu kwenye tumbo anakunasa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umeenda mwenyewe imeshindikana, ukasema ngoja nilibebe na neno, nikibebe kitabu hiki nikifika nacho lazima akae chini. Unafika pale tu pepo ndio limekazana kusifu na kuabudu, pepo ndio limekazana kuimba damu ya Yesu na lenyewe, mpaka unachanganyikiwa, unajiuliza ina maana kiwango cha imani kimeshuka? Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa piga makofi mengi mengi, mtu wa Baba. Haleluya, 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 haleluya. Waisraeli wameenda kupigana na Wafilisti kwa mara ya kwanza, wanapigwa sana. Wanajiuliza, kwa nini Bwana akatutendea haya yote? Ndio swali la kwanza wanajiuliza. Hawakupata majibu, wakasema aha, wanashauriana, tumekumbuka leo hatujaja na sanduku la agano. Oh, sawa, wale wabebaji wako wapi? Hawa hapa. Wakachukuliwa wakaenda kambini walikolihifadhi sanduku. Wanafika wanalibeba sanduku la agano, wanakuja nalo. Sasa baada ya kufika sanduku la agano, kwa sababu ilikuwa ni hali ya mazoea kwa Waisraeli, lakini pia ilikuwa ni hali ya mazoea kwa wale maadui zao. Walikuwa wakisikia sanduku mpaka na wao wanatetemeka. Kwa hiyo siku waliposikia sanduku limeingia kambini, Waisraeli wakaanza na kushangilia, sasa ni ushindi, sasa ni ushindi, sasa ni ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wanalifikisha kambini mpaka wale maadui wanashangaa, hivi kumetokea nini kwenye kambi ya Israeli? Mbona tumewapiga sana afu bado wanashangilia tu? Hivi mtu umemchapa sana makofi afu badala ya kulia anasema haleluya, haleluya, haleluya. Hivi utajisikiaje? Ni mtoto unamchapa kweli kweli afu anabaki anachekelea tu. Wakashangaa, wakasema hem, tukachungulie kuna nini. Kufika wakapata taarifa ni sanduku la Bwana limeingia kambini. Wao kwa mawazo yao kawaida wakasema, kwa kuwa sanduku la Bwana limeingia kambini, basi Mungu ameingia kambini. Na Mungu wenzetu tunavyomjua huyu Mungu aliyelipasua bahari la Shamu akavuka, aliyekausha maji ya Yordani, tupite mbio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wanajiandaa kutetemeka na kuogopa, lakini Mungu anayavisha haya majamaa ujasiri. Sikiliza, Mungu anaweza kumvisha adui yako ujasiri ili akupige kwa sababu umemwasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukashangaa kwa nini nimepigwa? Hujajua, kumbe ni kwa sababu umeshindwa kusimama kwenye nafasi yako ambayo Mungu amekupa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waliposhangilia, alafu Mungu analitia nguvu lijemedari moja la jeshi la Wafilisti linawaambia, nyinyi msiogope. Jina la Bwana libarikiwe. Msiogope, twendeni tukawatandike tena kama tuliwapiga na leo tunawapiga tena. Pamoja na kushangilia kwao, twendeni tukawapige. Yakaondoka pamoja na sanduku lipo, yakaenda yakawapiga tena. Bahati mbaya zaidi, mtu wa Mungu, mpaka na sanduku likachukuliwa. Hivi tutoe mfano huu. Umeenda mahali kutembea, ukafanyiwa fujo sana, ukapigwa sana, ukasema ngoja nimwendee baba, ngoja nimwendee baba, kwa sababu naamini baba huwa hashindi na chochote. Ngoja nimwendee baba yangu aje. Unamleta baba, anafika naye anapigwa sana mpaka wanamweka na mateka. Hivi wewe utakuwa ni mtu, utasema bora nife tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Piga Yesu makofi na vigelegele vingi, mtu wa baba, kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wameliamini sanduku, bahati mbaya na lenyewe linachukuliwa linaenda. Wakasema hatuna tena tumaini, hatuna tena tumaini, hatuna tena tumaini. Kama Ambavyo yuko mama hapa anasema sina tena tumaini, kama ambavyo yuko baba hapa anasema sina tena tumaini, nimekata tamaa, nimevunjika moyo, maana hata nilichokuwa nakitegemea sasa mbona hakipo. Sikiliza mtu wa baba, Yesu anasema liko tumaini,